Karibu mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, na hapa nipo na dada yangu ambaye ana mtoto wake ana changamoto. Sasa atatuambia ana changamoto gani, kwa sababu Simamia TV tumekuwa tukiwaletea kuona vitu mbalimbali, lakini pale utakapoguswa mtazamaji kutokana na changamoto iliyopo kwa kijana huyu, basi unaweza ukamsaidia kwa namba ambayo inapita hapo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Anita Edison.
Changamoto gani ambayo anayo mtoto wako na anaitwa nani kwanza?
Anaitwa Edison Edison.
Ana changamoto gani?
Ana magonjwa sugu.
Ana ugonjwa gani?
Sickle cell.
Ambapo ugonjwa huo labda ulimpata tangu lini?
Mwaka 2020.
Amezaliwa mwaka gani?
Ana miaka 9.
Mwanao ana miaka 9. Okay, kwa hiyo muda wote umeanza kugundua 2020 kwamba ana hilo tatizo. Kabla ya hapo hakuwa anakusumbua kitu chochote?
Hamna.
Kwa sababu sikoseli, kwa ninavyotambua mimi ni ugonjwa ambao mtu anazaliwa nao. Kwa hiyo huko mwanzo ulikuwa unamsumbua?
Mwanzo alikuwa anaugua lakini kwa hafahamika.
Ilikuwa tuseme mlikuwa hamkumpima kwamba ana tatizo gani mpaka pale ilipokuwa tatizo kubwa ndo mkaenda kumpima na kugundua hilo tatizo.
Wakaniambia Nyamiaga ni tatizo ni hilo hilo.
Ambapo labda walimtibia kwa namna gani?
Yaani yeye ni kuongezwa tu.
Wanaongeza nini?
Damu.
Kila baada ya muda gani?
Kila mwezi kwa nampeleka.
Sasa hivi umeacha kumpeleka?
Naenda. Sasa hivi na mwezi nimetoka hapa.
Kuna gharama labda unavyokuwa unaenda?
Gharama zipo.
Labda gharama ni kiasi gani kila mwezi unatumia?
Hela nyingi.
Tuweke wazi Watanzania wapate kujua ni kiasi gani.
150,000.
150,000 kila mwezi. Na labda hiyo 150,000 mpaka sasa labda ishakugharimu kitu chochote, labda kuna biashara unaifanya unaipata, au kitu gani unakifanya ili upate hiyo hela?
Mimi sifanyi kitu chochote, labda kulima.
Kulima.
Nimeuza mashamba mawili.
Mpaka sasa.
Sasa hivi tumeishiwa, tumemkalisha tu nyumbani. Natafuta dawa za kienyeji lakini hazifanyi kazi.
Okay. Kwa mtazamaji sasa, ongea naye pale, mtazamaji ambaye anaweza akaguswa, anaweza akawapata, labda mpo sehemu gani, kijiji gani na sehemu gani?
Tuko Mkitangaro, kijiji cha Nyabisindu, kata ya Kabanga.
Na umegusia hapo kwamba hawezi kwenda shule kwa sasa huyu mtoto. Labda kama ukisaidiwa kwenye namna yote anaweza akarudi shule huyu mtoto?
Akipona anaweza kurudi, na yeye anataka.
Alisha darasa ngapi?
La pili.
Na kwa uwezo unao au unaweza kuzungumza na watazamaji wakusaidie?
Mimi uwezo sina kweli.
Unataka kusaidie nini watazamaji? Kwa sababu tumesikia hivi juzi hospitali pale Dodoma imefunguliwa kwa ajili ya matatizo kama haya na wanasema wanatibia. Labda unawaambia nini watazamaji na unatamani usaidiwe kitu gani?
Mimi naomba wanisaidie tu hela nipate uwezo wa kwenda kumtibisha. Hata shule ameacha kwa ajili ya ugonjwa wake. Akitembea kidogo tu anasema amechoka miguuni na tumboni. Na kidonda hapa kina miaka 2.
Ambapo hakiponi.
Hakiponi.
Okay, mtazamaji kama unavyoona ana kidonda. Kwa hiyo hapo kinaonekana kama kimeziba. Kwa baada ya muda gani kinarudi?
Yaani hata siku 3 haziishi.
Kwa akikaa baada ya muda fulani kinakaa kinajifunga, baadaye kinarudi tena.
Hata usaha unatoka unajiteremsha mwenyewe.
Na ulivyoenda hospitali wakwambia labda tatizo ni nini au ni hiyo hiyo sikoseli?
Hawajaniambia tatizo ni nini, lakini kidonda.
Wanakupa dawa?
Wananipa dawa lakini haponi.
Hawakwambii labda inaweza kikapona kwa namna gani? Hospitali gani umeenda?
Nimepika zahanati Juligwa, Nyamiaga na huko Burundi wamempeleka ishindikana.
Okay, malizia kwa majina yako.
Anita Edison Pastor.
Mtazamaji wa Simamia TV, naamini umemsikiliza dada ambapo amezungumzia tatizo la mwanae na amesema kwa mwezi anatumia si chini ya 150,000. Ashumu 150,000 hiyo kwa ajili ya matibabu, kwa ajili ya kumuongezea damu kila mwezi, lakini bado hawajala wao wenyewe, hawajavaa, hawajafanya vitu vingine, na wao wenyewe pia hawajapata malazi hapa na pale kama unavyojua binadamu. Sasa ukiguswa basi unaweza kumsaidia kwa namba ambayo inapita hapo ili apate kwenda kumtibia pale Dodoma ambapo serikali imefungua kituo hiki hapa nchini Tanzania. Ulikuwa nami Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G kutoka katika kijiji cha Nyabisindu, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Asante.